Obo ni mwenye imani, kwa hili amesimama kusaidi masikini, wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima.
Jukumu ni jambo zito, kutoa ameamulia, wafadhili walonacho upewa akachukua, pia kile apewacho vile vile hukitoa, pia kile apewacho vile vile hukitoa. Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi akupe mafanikio, Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio.
Ni kijana maarufu tena mwenye jitihadi, kisha ni muaminifu kutekeleza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa nilipo niko sehemu ya Mombasa, Kisauni, Bakarani. Nimefika mimi hapa kuja kuendeleza amana ambayo kwamba yatoka kwa ndugu zetu kikundi cha Sadaqatun Jaria kiliyoko Canada. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Nimekuja kufikisha amana ya chakula kwa ndugu yetu Abdallah. Ndugu yetu huyu mnayemuona astahiki mabarobaro kumuiga kwa kazi anayofanya na bidii alionayo. Huyu alipata mitihani kutoka kwa Allah Tabaraka wa Taala. Mitihani yake ni kwamba miguu yake miwili, yote miwili miguu ilikatwa baada yake yeye kupata ajali ya semitrela. Alikuwa ni tanboy, kapata mtihani kutoka kwa Allah Tabaraka wa Taala. Semitrela iliweza kumkanyaga miguu yake na miguu yote miwili imekatwa. Lakini hivi alivyo baada ya kupata mtihani kama huu, ama kwa lugha nyingine tutasema yeye ni kilema, na mtu kuwa kilema si aibu, ni mipango kupangwa na Mungu. Lakini nataka kuambia mabarobaro, hakuketi nyumbani wala hakuketi barabarani akasema ataomba. Alilofanya ni kwamba alifungua kijibanda hichi. Hapa ni kwa kinyozi, kwa lugha nyingine ni baba. Ananyoa watu kutafuta riziki zake za halali ili aweze kujikimu kimaisha kwenye kumsimamia mke wake na kwenye kuwasimamia watoto wake. Ana mke na watoto, lakini akaona ya kwamba wacha nisimame juu ya ulema wangu niendelee mimi kuwatafutia riziki zao, kwa kuwa ana haki yeye kwenye kuwasimamia watoto wake na mke wake. Kwa hiyo ni sisi kuiga mfano kama huu na ni sisi kutaka kufanya zaidi yake yeye. Mnaonitizama ndugu zanguni, twastahiki sisi kumuunga, twastahiki sisi kumsapoti, twastahiki sisi kumpa nguvu ili azidi kumakinika katika kazi yake. Ndugu zanguni mlioleta amana kama hii, Mwenyezi Mungu awabariki na Mwenyezi Mungu awekee katika mizani hasanati zenu. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Ikiwa ni video yenu nyingine na bado video za kikundi cha Sadaqatun Jaria bado zaendelea kutokamana na maana yao walio. Wabillahi tawfiq. Hapa namkaribisha Abdallah aweze kutupa neno la shukrani. Karibu sana ndugu yangu.
Shukran. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kumjalia Ustadhi Obo. Alhamdulillah, kuanzia mwanzo tulianza naye nikapata vitu za kunisaidia kwenye kazi yangu hii kwenye kinyozi, na leo hii pia nampa shukurani kwa kuniletea chakula. Alhamdulillah, nashukuru. Na wale walotoa pia chakula hiki pia ya Mungu, Mwenyezi Mungu awajalie wawe wenye kuendelea kusaidia. Alhamdulillah.
Na sisi pia hivyo hivyo tunaendelea pia kupambana na maisha, kwa sababu maisha ni paka upambane. Umeona sio? Lakini ukisema siwezi, urongo. Kazi zimejaa, ni wewe mwenyewe ujitume na Mwenyezi Mungu mwenyewe alhamdulillah atakujalia riziki. Shukran, jazakallahu khair. Inshallah.
Afwan, barakallahu fik Abdallah, Mwenyezi Mungu akubariki. Mwenyezi Mungu azidi kukupa moyo kama huo, na naomba Allah tabaraka wa taala atupe subra kwenye mitihani yake. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.